Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Swala la Korino limekuwa kubwa sana, so leo alitembelea William Samoei Ruto mapema State House, na jana Rigathi Gachagua kupitia ukurasa wake wa Facebook alikuwa ashaongea kabisa, akasema nyie ambao mnaenda State House Wakorino jiongeleleeni, hakikisheni mnawakilisha matumbo yenu bwana, sisi msituweke. And mwisho siku kama kawaida, unajua tena Ruto nilikwambia hawezi kumwachia nafasi eti sio nyamazi na nini, siasa kunaga oh, kuwa machua na nini, yani mtu akikupiga kulia unampa kushoto. So Ruto naye akachukua muda wake na kumpasha kabisa Rigathi Gachagua kuhusu kitu ambacho aliweka kwenye mitandao ya kijamii, na haya ndio yalikuwa maneno ya William Samoei Ruto kwenda kwa Rigathi Gachagua baada ya Rigathi kukataa kabisa swala la Korino kutembelea William Samoei Ruto huko State House.
Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula, ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu ala ama nikipata chai nakunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa, karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga. Ala. Namna hiyo mnanielewa? Nitawapanga kwa sababu kabisa, najua watu wa ndio safari pamoja, sijui kama tunaelewana. So nataka niwaambie viongozi, wewe ambaye unajifanya wewe ni kiongozi, wacha matusi, wacha madharau, wacha kiburi. Sio heshima kutukana maaskofu wameketi kama hawa ati ni watu ya tumbo. Sio heshima kutukana Wakorino hawa viongozi wote, watu wako na heshima, wazazi wako na watoto wao, wako na familia zao. Kwa sababu yako ya kiburi na madharau na matusi unawatukana. Respect yourself, my friend. Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuheshimiane katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwashauri, Kuna watu matapeli wanataka kuwa madalali, brokers, ya kusema hauwezi kwenda State House bila ya kuniuliza ruhusa. Nyinyi si mumetoka kwenu? Si hapa tuko na wanaume wako na manyumba yao? Si wamama wako na nyumba yao? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? Kuna mwanaume anauliza mwanaume mwingine ruhusa? So huyo ambaye anatuambia ya kwamba ati watu hawezi kufanya chochote bila ya kumuuliza ruhusa, nani yeye ndio nani? Who is he?
Si ni mtu tapeli tu, mtu conman, mtu ambaye unataka kuchukua watu unafanya kuwa wewe ni slave trader, mtu ya kuuza watu, unawatukana watu ati ni wasaliti sijui nini. Mimi nataka niwaeleze, usaliti ile mbaya sana ni usaliti wa kusaliti taifa letu la Kenya, kujaribu kugawanya wananchi wa taifa letu la Kenya, kujaribu kulete chuki na ukabila na kutukana watu ambao wako na heshima. Hiyo ndio usaliti wa mwisho, kusaliti watu na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo, sijui ni nini. That is the greatest betrayal by any leadership of its citizenship. So musikuwe na wasiwasi, hawa hawawezi kufaulu, they will go nowhere. So tutashirikiana, tutafanya kazi kwa pamoja, na hii jamii iko hapa. Nilisikia mtu mmoja hapa akisema, actually ilikuwa ni Bwana Muraya anasema hapa tutaongea Kiswahili ambayo itachanganyana na Kikikuyu, si namna hiyo? Hiyo inakubalika. Hapa inaongelewa lugha zote, hapa inaongelewa lugha zote. Niguo kana tiguo? Hapa inaongelewa lugha zote. So ukifika hapa ukitaka kuongea Kikuyu endelea, ukitaka kuongea Giriama songa mbele, ukitaka kufanya ile ingine hapa ni hapo, si namna hiyo? Mimi nafikiri ili tumalize, tunataka ijulikane watu ya Korino walikuwa hapa, ndio mtu akitaka kufanya ile anataka kufanya afanye, si ndio? Kwa hivyo nataka tusimame tuimbe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, e, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa,
Ngai wakwa, e, Ngai wakwa we wa magegania.
Urogocwo, urogocwo,
e, urogocwo we wa
magegania.
Urogocwo, urogocwo, e, urogocwo we wa magegania.
Wambarario, wambarario, e.
Wambarario we wa magegania. Wambarario.
We monene,
Ngai witũ,
we monene we wa magegania. We monene, we monene, we monene we wa magegania. Bwana Yesu asifiwe. Jesu nĩ mũrĩithi. Si namna hiyo ama namna gani? Si wajue tulikuja tukaimba, ndio vile watafanya wafanye, ama namna gani jameni? Kwa hivyo nyinyi mnakaribishwa hapa na msiondoke hivi haraka haraka. Lazima niwapange. Basi mimi nimefurahi sana vile hawa maaskofu wameuliza, wamesema kabla hawajarudi nyumbani wanataka wapitie pale mahali tunajenga kujenga college kesho, ndio sasa waende waombe hapo, ndio nitafute contractor wiki ijayo ujenzi ianze, wakati hiyo sehemu imeombewa. Kwa hivyo, ndugu viongozi, asanteni sana, ndugu wa Kristo, nawapenda sana. Mwathani.
Bas, unapozungumzia entertainment huku kwingine kwa siasa, hii ya Rigathi na Ruto ni tamu sana, tamu kabisa.
Sema tu wanaoharibu ni hawa kutuma goons hawa. Hiyo ya goons ndo tunakataa. Hii ya kubadilishana badilishana maneno hii, it's fine. Wacha wabadilishane maneno, sisi tuko hapa tunaangalia, tunacheka, tunaenjoy, maisha inaendelea. Kama kuna mtu anadanganya tunamwambia, kama kuna mtu anaongea ukweli tunamwambia, hivyo hivyo na maisha yaendelee. I think hiyo ndo siasa ambayo tunataka. Hii ya kutumana magoons hiyo ndo tumekataa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hakunaga kitu ambacho kinamfurahisha Rigathi Gachagua kama kuona William Ruto anamjibu. You can imagine a whole president talking about wewe. Yani each and every time a whole president anapata nafasi ya kuongea, anaongea kukuhusu. So Riggy G waga anapenda sana, anafurahia kitu ambacho William Samoei Ruto anafanya. Tuachane nayo hiyo. So Rigathi Gachagua, uzuri ni Ruto aliongea alafu ndo akaongea baadaye Rigathi Gachagua. So it means hiyo clip aliiwatch kwanza, alikuwa kanisani hivi anaiwatch Rigathi Gachagua hivi tu. So after ameitazama ameiwatch na yeye akaamka kureply. Sasa ndo entertainment. Ruto piga, Rigathi jibu. Rigathi piga, Ruto jibu, hivyo hivyo. Sasa swala la Akorino, Rigathi Gachagua akasema mimi asubuhi nilikuwa nishaongea na wao, akasema nenda pale Ikulu kufanya nini? Kuchukua pesa. Hebu msikilize kwanza hapa Riggy G, alafu ndo tuingie kwenye uchambuzi.
Hii Wakorino yote ameita pale, all of them ni watu yangu. Wamenipigia asubuhi, sema Riggy G, tumeitwa pale tukachukue kitu, tupatie ruhusa. Nasema nendeni mchukue, lakini isiende chini ya 10,000, kwa sababu kwenda kusikia uongo ni bei kali. Kwani mtasikiza uongo tu na bei ya kawaida? Sasa kufika pale watu yangu wamechengwa, kwa gate wamekuta bahasha imewekwa na waambiwa wasifungue, wakaingia ndani ibada kuanza. Sasa mmoja amefungua akakuta ni elfu ngapi? 3. Akanitumia message akasema hii mtu ametugonga. Sasa tuko hapa kusikiza uongo. Sasa ameenda hapo anajifanya ati anaimba mwathani agocwo, Ngai wa magegania nini, ile tu ukora yake. Sasa Wakorino wanamwangalia. Anyway, wakachukua kila mtu 3,000. Lunch hakuna. Sasa ile pesa ya kukuja na kurudi na lunch, Wakorino wangu wameenda hasara ya 1200. Poleni, poleni. Siku ingine Wakorino, musitoke nyumbani, mupewe pesa kabla ya kuingia kwa basi, si ndio? Wamasai tumeelewana? Huyu Seki nikimaliza ndio niite wageni. President wa Kenya ameanza kusema ati kuna watu wamekula zaidi, ati wamenona. Ameanza kusema ati kuna watu wananyamba kwa mikutano. Rais wa Jamhuri ya Kenya pale Ruai sewage, pahali mafi ya watu ya Nairobi inatakiwa kwenda, umenyakua, si ndio? Pale Capitol Hill kulikuwa na police station, umedegazette, umenyakua hiyo shamba. We are just being truthful because the fellows around you, akina Murkomen, don't tell you the truth, or you don't seem to understand what is going on in the country. Number two, sisi bado kosea ofisi ya rais heshima. Rais mwenyewe ndiye ameteremsha heshima ya hiyo ofisi. Ameenda Western kuliko aongee mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji, anaanza kutangaza ati kuna ng'ombe imekufa na imeuawa na kupe. Sasa tukijua ile shida iko Kenya, masomo haiendelei, hakuna dawa, hakuna SHA haifanyi kazi, kila kitu imesimama. Rais ako na nafasi ya fitina na gossip na propaganda. Amekuwa kama ni kijana ya kijiji, anakaa hapo, ile inaitwa mushene. Mnajua mushene? Ile chu, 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 chu. Sasa hiyo ndio rais anafanya. Sasa wewe Murkomen unasema tumekosea heshima. Hiyo mtu amejitoa pahali tuliweka yeye, amekuja hapa chini. It is not us. Sio sisi. Sasa amebomolea watu hapa Nairobi. He is trying to justify kwa nini amebomoa manyumba ya watu. Anasema hata State House iko kwa riparian land, ati ukuta itabomolewa. Hiyo ni sawa, rais, lakini tunakuuliza, hiyo ni mali ya umma. Wacha kama iko kwa riparian ibomolewe, lakini wewe rais, hoteli yako ya Ritz Carlton umejenga kwa Corridor ya wanyama ndani ya mto pale Masai Mara, si hata hiyo ubomoe? Please stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the Maa nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Umesema ati mashamba inaibiwa ati Nairobi, ati you are not sleeping uking'ang'ana na wezi ya mashamba. Wewe mwenyewe pahali umejenga Weston imeibiwa. Leo unaanza kuambia sisi ati wewe ati hulali ati uking'ang'ana na ile watu wameiba mashamba. You know you think people are foolish. Na mimi nikwambie rais, hii maneno ya goonism, it will consume you. Hii RSF started as a criminal gang ya El Bashir. Then it developed into a state militia backed by the state. Today, it is a problem to the people of Sudan. And probably that is why you are happy to work with them. Na huyu Murkomen wako ndio anapeana passports to criminals threatening world order and peace. Criminals of RSF have been given passports by Murkomen. That was a criminal gang. Pale Haiti, the criminal gang was started by Papa Doc Duvalier. He developed it until it got out of hand. By the time he left office, it had metamorphosized into something that cannot be contained. Hii gangs munatembea naye hapa, mkutano ikiisha, kwani watakula nini? And you have seen already in Nairobi is happening. Since you introduce gangs with Sakaja, anytime you come to Nairobi, hao gangs wanaungana na wewe rais, wanapora watu. Because lazima wakule na mliwazoesha ati they can go to Nairobi and create chaos. We want to advise you.
Lakini hapo Riggy G umetudanganya hapo kwa kupigiwa simu asubuhi hapo. Riggy G, sio 8 hours ndo ulikuwa umepost kwa Facebook? Eh? 8 hours ago mimi wakati naangalia hiyo post yake ilikuwa ni 8 hours ago. Ilikuwa ni asubuhi, Riggy G. Riggy G, na wewe pia acha uongo sasa. Walikupigia saa ngapi? Anyway, unachokisema nao ni ukweli kwamba walienda kuchukua kitu. Hiyo nayo okay, tufanye hivi. Kuna part nyingine ambayo nakubaliana nayo hapo kwa Riggy G. But again Riggy G namuelewa. At the end of the day la hawezi kubali kwamba oh, Ruto kachukua watu nini. Ah ah. Kuna namna lazima iweke hiyo story kwamba not that hawanitambui, wananitambua ni watu wangu, lakini wameenda pale tu kuchukua kitu. Hapo kwa hawa watu kuwa watu wako ndo kidogo tuna tofautiana hapo, ndo hatuwezi tukakubaliana Riggy G. But hapa kwa kwenda kuchukua kitu, asilimia kubwa pale watu walikuwa wameenda kuchukua kitu, yani let's be honest, kwa sababu hata nilikuwa naangalia speech yule sijui ni mkubwa wao wale wa Akorino, but ni mmoja wa wakubwa pale kwenye group hiyo ya Akorino alikuwa anaongea and I was like, ah, okay. Ehe, sasa na nyinyi mmekuja kuchukua kitu, si ndio? Hebu msikilize kwanza ndo tuendelee.
You know, sometimes, Mr. President, you need an encouragement.
Wakati mwingine unahitaji kutiwa nguvu.
You need somebody to rub you at your shoulders
Unahitaji mtu ambaye atakuwa anakupapasa pale nyuma kidogo na akuambie kwamba unafanya kitu kizuri.
and tell you that you are doing something good. Akorino community are not those people
Watu wa Korino wako hapa
who, instead of appreciating the work done by the president,
na sio wale badala ya kushukuru wa kazi ya president
they keep on actually talking negative things.
wanaendelea kusema mabaya.
I am a witness myself.
Mimi nimeona
What you did for us when you were the deputy president.
kile ambacho ulitufanyia sisi ule wakati ulikuwa naibu wa rais,
Although the speakers will come and talk about it,
hata kama wanaozungumza watazungumzia,
but I still remember how you really bought land for us.
lakini nakumbuka vile ulivyonunua ukanunua kwa ajili yetu,
And it is good for Akorino community to know
na ni vizuri ili mjue watu wa Korino,
the idea of having a pastoral training did not come with us.
Ile wazo la kukuwa na mahali pa kufanyia training
It came with the president.
ilikuja, wazo hilo lilikuja na rais, na ule wakati alikuwa ni naibu.
That time he was the deputy president. Hallelujah.
Amen.
So ours, is to make sure before your Pentecost ends,
Kwa hivyo sisi ni kuhakikisha kwa kabla ya mwisho ya Pentekoste yako,
Akorino will have gotten all things.
Wakorino tutakuwa tumepata kila kitu.
We are requesting you kindly,
Tunakusihi tafadhali,
do not cross the, I mean, do not reach to the Pentecost day
usifike siku ya Pentekoste alafu uondoke
and then you leave without doing what you started long time ago.
bila kumalizia kile ulichokuwa umeanza mbeleni.
And with those many remarks,
Na kwa hayo mengi
I feel like I want to say God bless you so much,
nataka kusema Mungu awabariki sana,
but have this from me.
na ushike hili kutoka kwangu.
We are standing by you,
Sisi tunasimama na wewe
and there's nothing that can shake us.
na hakuna kitakachotutingiza.
Dennis Itumbi, actually you know what you did for us.
Dennis Itumbi, hata wewe unajua ulichotufanyia.
We are no longer two,
Sisi hatuko wawili, tuko moja sasa.
we are one. Our president knows all that.
Hata rais anajua hayo yote.
That short money, Itumbi, God bless you so much.
Yule mtu mfupi Itumbi, Mungu akubariki sana.
Your wisdom cannot actually be ignored.
Maarifa yako haiwezi tupiliwa mbali.
I see my friend Kimani Ichung'wah, God bless you so much.
Naona ndugu yangu Kimani Ichung'wah, Mungu akubariki sana na usimame imara.
Simama imara. The members of the parliament there,
Wale ambao wako pale waongozi,
if you are not yet done with your Pentecost,
kama bado haujamaliza na Pentekosto yako, tafadhali usiondoke.
usiondoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, sasa hapo kwa kuchukua kitu hata nyie mwenyewe mnaweza mkaona, hata wakati Ruto pale anasema lazima na lazima niwapange, unaona kabisa kelele zilikuwa nyingi. Yani hapa bwana, umaskini ndo issue, kukosa pesa ndo shida. Yani wakipata sehemu watu wanaweza kuokota kitu wanaenda. So wacha tuizungumzie, nadhani tumeshapitia entertainment part kidogo na sote tukacheka, au sio bwana? Yeah, tushacheka, so tukue serious kidogo, tuichambue, ndo uchambuzi, ndo kupata details za kutosha. Akorino kwenda State House sio vibaya, lakini kwa ilivyofanyika ndo kuna shida sehemu. Umenielewa? Okay, tufanye hivi, tuseme hivi, kila mtu anaruhusiwa kwenda State House. Hakuna mtu ambaye ni dhambi yeye kwenda State House. Akorino wana pia na wao wana nafasi yao, wanaweza wakaenda wakitaka any day any time. But again, kwa President Ruto kuleta ile namba pale State House ndo kuna issue, kwa sababu ile namba State House, then it means kuna namna hawawezi kutoka hivyo bure bure, kuna namna utaishi nao pale ndani. Apart from kuambia vitu ambavyo utawafanyia and stuff, wakati wanatoka kuna kitu utawapea. Hapa ndo wananchi wanaanza kuwa na shida na wewe kama rais. Sawa, rais, huwezi ukachukua watu 5,000 ama 4,000 unawapeleka State House, alafu hawa watu huwezi ukawapea 1,000 1,000. Sio kama tunaelewana? Hawa ni watu ambao wanaenda nyumbani maybe ni 5,000 5,000 ama 10,000 10,000. Kwanza kuna wale viongozi wale wanaweza wakapata 2,000, not sorry, not 2,000, milioni 2, hata milioni 1 moja wale wakubwa. Alafu sasa wale kaa nao vizuri 5,000 5,000 ama 10,000 10,000. It's possible. Si kama unanielewa? It's possible. So at the end of the day unakuta ile event tu ya Akorino pale State House, at the end of the day unakuta umetumia milioni kama 50. It's possible. Let me tell you, it's possible. Kwa sababu pale kuna wakubwa ambao wameenda kwa magari. Gari lazima atakwambia nataka kuweka mafuta, nataka kufanya nini. Huwezi ukampa shilingi 1,000 2,000. Wale wakubwa kuna namna unawapanga pale. So issue kubwa hapa kwa kitu ambacho nazungumzia ni fedha ambazo zinatumika wakati unaita namba kubwa ile State House, wakati bado tuna shida nyingi sana ambazo tunataka kusolve. Of course kuna mtu anaweza akawa ananiuliza double, okay, so Double J ulitaka afanyaje? Kama rais ushajua Akorino wana watu ambao ni wawakilishi wao, kaa nao chini wawili watatu na wengine ambao sio wengi vile, kaa nao chini, ongea nao. Nyie kama Akorino mko hapa, ideas zenu ni gani na mimi niwape ideas zangu, sababu as a president una advisors, una watu ambao unaongea nao, unaweza mkakaa chini mkadiscuss, mkajua kesho tunakutana na Akorino, viongozi wao wawili watatu wanne watano wanakuja hapa, sawa eh? So ni nini na nini tunaweza tukazungumzia ya maana, sio tu ya Akorino, lakini Kenya nzima kuna Akorino wengi sana. Ni nini tunaweza tukafanya? Nyie pia mchangie kwenye ukuaji wa taifa. Nyinyi mnaonaje? Ni nini na nini tunaweza tukafanya kama Akorino?
Idea yenu ni gani? Mnakaa chini, mnaongea, mnasuluhisha, mnaona way forward. After that ndo mtakuja kutuambia okay, sisi tulikutana, tulielewana hivi na hivi na hivi, tutafanya A, B, C na D. Kutoka kwa Korino wamesema hivi na hivi na hivi, tukaongea, tukaelewana na tutafanya A, B, C na D. Watu wachache kabisa wanatoka wanaenda zao. Umeelewa? Sasa hii mkutano ambayo imefanyika, ndugu yangu, number one, Ruto hawezi kushughulikia hawa watu wote. After ile 5000, 10,000 ambao wamepewa kila mtu, unajua after hapo ni hivyo, imeisha. Hakuna kitu kingine ambacho wameongea. I'm 100% sure. Yani pale ilikuwa ni namna ya kuwatongoza wale, na ndio maana numbers zinakuwa hivyo kubwa, kwa sababu ile ni kura, umeelewa? Na ni njia ya kuonyesha kwamba hawa Wakorino ni watu wangu na mimi nimewanunua. Okay, unaweza ukataka isionekane kwamba unawanunua, lakini kwa sisi wataalam ambao tunaangalia ni ununuzi tu umeendelea, kwamba njooni nyie Wakorino, tuko hapa State House na wapenda 10,000 10,000. Wataenda wakisema bwana rais alitujenga sana. Trust me, rais alitujenga sana. So wale wanapotoka pale wanatoka wakijua Ruto ndo ameishi na sisi vizuri. Kuna namna ametuita State House, tumekaa, tumekunywa chai au tumekula au tumefanya nini, na mwisho wa siku tukapewa na kitu cha kushikia mfuko. Tumeenda State House, sisi kama wakubwa tumepatana na William na sisi tunamsupport kwa sababu ametufanyia makubwa. Sio kama unanielewa? That's what's happening. Ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, mtazamaji wangu. Sasa hizi story ambazo mnaona hapa nyingi, sijui nini nini, sijui Akorino ameenda State House, sijui Ruto anasema nini na nini. Ni another way tu ya kutafuta kura na kutafuta hiyo mlima ina watu wengi, Akorino inakuwa part ya watu ambao wanapatikana mlima, sawa. Na Ruto atajaribu kila awezavyo, yani kivyovyote vile ambavyo yeye atafanya ili apate support ya hiyo mlima, kwa sababu Akorino walienda pale na hawezi kukataa, hawezi wakakataa, kwa sababu at the end of the day kuna kitu anapata. Waliamua kufika wakapewa kitu, na ndio ikawa hivyo. Na ndio maana unaona Riggy G naye lazima anakuwa na hasira sasa hivi. Huwezi ukaconvince Riggy G kwamba watu walitoka mlima wakaenda State House na watoke, Riggy G aseme ni sawa. Kivipi? Riggy G mission yake ni Ruto must go, mlima hapati kitu, na yeyote ambaye anatoka mlima anaenda State House lazima ataonekana msaliti. Sawa, lazima ataonekana msaliti. And by the way, let me tell you, wewe unadhani shida ilianzaga wapi hapa kwa Riggy G na Ruto? Unajua Riggy G alishapigaga hesabu mapema sana, akaona hii mlima lazima niichukue. Ya, na ndo niichukue, lazima hawa watu wanakuwa nyuma yangu. Hapo kwa kukua nyuma yangu ikakuwa vigumu, kwa sababu akina Kimani, kuna watu niseme generally tu, kuna watu wabunge hawa akina viongozi wa mlima walikuwa na direct access kwa William. So most of the time Riggy G alikuwa anashtuka tu, ishafanyika, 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 ishafanyika. So Riggy G was like, no, mimi ndo senior kiongozi kutoka eneo hili hapa, kwa nini hamtaki kupitia kwangu mkienda? Umenielewa? Ruto umemsikia anasemaje hapo? Nyie mnaenda wapi bila sijui nini? Trust me, siasa iko hivyo. Hata yeye mwenyewe leo hii, na nakwambia ukweli, hata yeye kama William Ruto kwenye timu yake kuna watu wakitoka waende sehemu bila yeye itakuwa ni issue. Siasa kuna namna ipo, I mean ilivyo, sorry. Siasa kuna namna ilivyo. Siasa kuna utimu, watu wanatengeneza matimu. Siasa kuna viongozi, kuna uongozi wa maeneo. Ukabila bado ipo, utimu upo, sawa. Sasa ikitokea kwamba mlima Rigathi Gachagua ndo anaiongoza, watu wakitokea kwenda kwa Ruto, Riggy G anaamini na inatakiwa, na hata hawa watu wengine hawa akina Oburu, kuna hiyo ODM hapo, kuna watu wakienda kwa Ruto bila akina Oburu akina nani wale, itakuwa ni issue. And that's namna ambavyo siasa waga ina work, mtazamaji wangu. So mimi namuelewa Riggy G anaposema kwamba hawa wenyewe endeni kama nyinyi ni wasaliti wa jamii. Umenipata mtazamaji wangu? Yeah. Na ndo maisha jinsi ilivyo, maisha ya siasa. And naweza nikasema bado watu wengi wataenda State House. State House kila hakuna mtu ambaye anakataa, kwa sababu akienda lazima anatoka na kitu. Na ndio Rigathi Gachagua alikuwa anawaambia kwamba hey, hapa ukienda lazima unapewa kitu. Ukienda lazima unapewa kitu.
Unasikia anasema 3000, I don't know kama ni 3000 au ndo anadanganya au ndo amecook figures zake, but pale ukienda lazima utoke na kitu. Bas, nadhani hii story ya Okorino na Rigathi na William tumemaliza, but again bado mambo ni mengi, maybe wamemalizana, maybe tuanzie tena kesho Jumatatu itatokea drama nyingine tena. Mtazamaji wangu, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Niambie kwa upande wako unaizungumziaje swala la Korino kwenda State House and Rigathi Gachagua kuikataa hiyo story, lakini pia vile vile hiyo numbers ni kubwa. Ruto sawa, lazima utongoze, lazima upate kura kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini hiyo numbers ni kubwa sana and hela ambazo zinatumika ni nyingi and wananchi wanajua kwamba hii pesa yote ambayo inatumika ni yetu, yani ni ya wananchi. Umenielewa mtazamaji wangu? Yeah, na ndo namna mambo yalivyo. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye sehemu ya comments. Kama kuna kitu unataka kupunguza, it's fine, unaweza ukapunguza. Kama kuna kitu unataka kuongezea, unaweza kuongezea. Then tupatane kwenye video ambayo inafuata. Wale wa kushare, kindly like the video, utakuwa mmenisupport sana. Wale wa kushare pia mnaweza mkashare kwa sababu at the end of the day nataka tufikie watu wengi sana. Siasa ni mengi, I mean, siasa mambo ni mengi, entertainment ipo ndani yake, uongo ipo ndani yake, ukweli ipo ndani yake. Na hapa Double Updates mission kubwa kabisa ni kuhakikisha watu wanapata details za kutosha. Entertainment ipo na kuonyesha kidogo, ukweli kidogo, hivyo hivyo, na tunaendelea. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.